Today, during the burial of Cyrus Jirongo, two individuals exploded and they did not fear state anymore. Caleb Amisi and Jack Wamboka. Just listen to Jack Wamboka briefly.
Sisi tunasema Waluhya tukilia, tunalia anyhow. Mtukubali tulie rafiki yetu huyu, kwa sababu huyu Jirongo hajakufa tu kifo cha kawaida. Ukisikia mambo ya Khaniri amesema hapa, Jirongo aliuawa, na hiyo ndio ukweli ya mambo. Huo ndio ukweli wa mambo. Huyu Jirongo aliuawa, na hii maswali yote tumeuliza tangu Cyrus Jirongo afe, mbona hatujajibiwa? Mbona hatujajibiwa? Mbona hatuambiwi hii basi Waluhya waliokuwa ndani wako wapi? Mbona hatuambii haya maneno yote? Ni uchungu sana. Sisi kama jamii tunaendelea kupoteza watu muhimu sana na serikali imenyamaza. Nataka kuuliza Rais Mheshimiwa William Ruto, Jirongo alikuwa rafiki yako. Tafadhali, you have all the instruments kutuambia ni nani aliua Cyrus Shaghalaga Jirongo. Kama rafiki utuambie. Watu wetu wamekufa wengi. Nakumbuka tukizika Jacob Juma, Jirongo stood for Jacob Juma. Aliamuka akaongea kama mwanaume. Huyu Jirongo ambaye amelala hapa. Sasa leo tukizika Jirongo tusinyamazishwe. Lazima hayo maswali tuambiwe. Jirongo alikuwa Mluhya, alisimamia mambo ya Waluhya. Na wale wanasema mambo mengi hapa ya Luhya Unity, hamukujua moyo wa Jirongo. Tukizika Soita Shitanda, Jirongo aliongea. Jirongo aliongea kama mwanaume, alitaka Waluhya tuungane, twende mbele kwa njia moja. Sasa leo hema la hoja, tukiwa hapa siku ya leo, iko story mingi hapa ya Waluhya kushikana. Mimi kauli yangu ni tofauti kidogo. Sisi tangu 1963 Waluhya tumekuwa wapiga kura. Watu wanakuja wanatumia Waluhya kwa migongo yao, wanavuka, wanaenda, wanasahau hawa raia ambao ni wananchi wanawapigia kura. Kauli yangu ni hii. Nimesikia viongozi wetu wakubwa hapa Waluhya anasema, oh, 2027 sio yetu, mimi nimejipanga 2032. Hiyo ni yako. Sisi tunataka Mluhya kwa meza 2027. Waluhya mnataka 2027 ama mngoje 2032? Mnajua ndugu zangu Waluhya, tuambiane ukweli. Wale Waluhya wako na roho kama ya huyu Jirongo ni wachache sana. Watu wawili watatu wakianza kukula wakiwa ndani ya serikali wanafikiri Waluhya wanakula. Hapana. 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 Nyinyi mkikula kuleni ya saa hii. 2027 Waluhya watajipanga wakuwe kwa meza. Na wale wanataka support ya Waluhya, taarifa iwafikie ndio hii. Wale wanataka Mluhya asimame na wao, mnisikie na mnisikie mzuri sana. Mnisikie. Mnisikie. Mimi nakasirishwa sana. Mimi ni Mluhya. Ukikata hapa utaona jogoo inatembea. Yale mambo yanaendelea hapa, ndugu zetu wakienda maendeleo huko kwingine, maendeleo inaendelea sana. Lakini hapa kwetu hakuna maendeleo. Hapa kwetu barabara zikikuja ni za milioni 100. Mumeona juzi rais amekuwa Kiambu, barabara ni ya bilioni 4 kuendelea mbele. Barabara zetu tuko nazo hapa ni zile bado Rais Uhuru Kenyatta ulituachia hapa. Tuambiane ukweli katika hii mkataba, mambo ya Waluhya ni nini? Mheshimiwa Gumo, umesema mambo na nikakusikia mzuri sana. Sisi kama jamii ya Waluhya, wale ambao wanakula sahi, kuleni na hao wananchi hawafurahii, kuleni na mkule na mnyamaze.
And here is Caleb Amisi.
Tuko na historia na tumeisoma. Wakati Moi alikuwa anataka kufukuza Musalia kwa serikali, it is Cyrus Jirongo who went to face Moi head on na akamwambia Musalia abaki kwa serikali.
Musalia, it is your responsibility to face William Ruto head on. Umwambie atuambie kifo cha Cyrus Jirongo. Hatubahatishi bwana.
And in case you are watching this channel for the first time, kindly please click that subscribe buttons, then allow the notification buttons to be on. Whenever you're producing a video like this one, YouTube will automatically giving you a notification. Alright guys, the two speakers were clear that you are not going to accept these things to continue to happen in Luhya land. Wamepoteza watu wengi sana through the states. Yani, the case of Jacob Juma just recently in 2016, and now it is Cyrus Jirongo. These things, they are not going to accept it at all. There is no way that they are going to keep on singing about Luhya unity, Luhya unity, only if wako na shida. Now they come together to start to sing about our unity. Wamboka was just very clear that if you are in government, wewe nyamaza. You cannot be eating then speaking. You just observe your table manners and you should know that people on ground are not on you at all, at all, or rather they are not with you at all, at all. Musalia Mudavadi, and ask him, at times when Moi was about to fire you, is Jirongo who stood and is Jirongo who enabled you to remain in that government. So it is your time now to face William Samoei Ruto and ask Kasongo, what is the cause of Jirongo's death? Kwa sababu from all logistic that you have had since Jirongo died on 30th this month, we have not get any full details. Eh? And the main question is, among all those 63 passengers, yani hata hakuna mwenye alikuwa with a smartphone? That is the question that has not been answered to date. And that is things that is now making some of the Luhya to be very furious and explode to this blood-based government. And to that, guys, drop your thought in the comment section. I will be doing my best to read it and giving you a response. And with that, again, peace and love. And with that, guys, thank you for choosing Kenya Political Brief as your primary news platform, more so on politics. Kindly please share this video to a friend. If politics is your passion, this is the place you really wish to be. Kindly subscribe. Bye bye.